Huku Nabii Rolinga ambaye anazidi kusambaza taarifa ambayo anaiamini katika akili zake ni kwamba kigogo anayefuata katika kifo ni kati ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Rais Kikwete. Yaani mmojawapo anakwambia ni lazima tu katika mwaka huu aweze kupoteza maisha. Sasa kiuhalisia tunajua kwamba alishakutabiri mara kadha wa kadha, alishakutabiri kifo cha Magufuli, lakini pia na baadhi ya viongozi ambao tayari wameweza kupoteza maisha. Japokuwa tunashindwa kufikiria kwa haraka haraka ni kwamba hatujajua kwa nini serikali pia inashindwa kumchukulia hatua, kwa sababu kitendo ambacho anakifanya ni sahihi kwamba yeye ni mchungaji, lakini pia anajiita kwamba yeye ni nabii, na of course ameweza kutrendi sana kwa akizidi kupata umaarufu wa kuwa Nabii Rolinga ambaye anatabiri vifo vya viongozi, lakini pia na hata baadhi ya wananchi. Sasa hili kama hili sidhani kama ni sahihi, japokuwa serikali haina dini, lakini huenda anakozidi kuelekea ni kwamba anazidi kuhatarisha sana fikra potofu kwa jamii, lakini pia anazidi kutengeneza mindset ambazo zinakuwa sio nzuri, kama sasa hivi ambavyo anazidi kutrendi sana akiweza kusema kupitia platform zake za Haleluya, lakini pia na baadhi pia ya platform ambazo huwa anazitumia katika kusema kwamba yeye ndo mtabiri kifo. Yaani kwa sasa hivi ni kwamba tutegemee kati ya Kikwete na Rais Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa yeye na nukuu katika peji zake, lakini pia na mujibu wa maneno yake katika kutabiri vifo.